Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Siniaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Nimekuwa nikipata DM nyingi sana, message nyingi kwamba bana Mr. Ma Promo, vipi Mama Shea yuko wapi? Mbona kimya? Kuna namna mkifanyaga mambo yenu, kuna namna ambavyo mji unakuwa unachangamka. Nikasema nimtafute Mama Shea na tufanye naye interview kidogo tujue mambo yamekuwaje mpaka watu wananicheki, na maana watu wamemiss sana Mama Shea. Mama Shea, mambo vipi?
Poa poa poa.
Mzima?
Eh, sijui wewe.
We Mashea.
Mzima eh.
Uko
Niko poa. Mpaka mapengo yangu yanaonekana niko poa tu.
Wewe umebadilika Mama Shea.
Namshukuru Mungu. Sana nimebadilika. Kwanza nitoe meno yangu nilivyo bandia. Maana huyu alihitaji ya meno. Sema mbona meno yako yanaonekana?
We
Kuna nivae meno yangu. Mimi namshukuru Mungu sijambo.
we.
Eh.
Kwa sasa hivi meno
Maisha tuoneshe na sea meno.
Kwani hujawahi kuona?
achana naye tu, achana naye. Yamekaa vizuri.
Yamekaa eh?
Eh. Kumbe ni ya kupachika tu Mama.
Eh, ya kupachika eh.
Wewe kwenye shughuli sasa hivi unapachika.
Niko lele lele, nikiwa na shughuli na yani kwamba nikivaa ila nikiwa nikivaa nakosea kuongea. Unasikia ninavyoongea? Eh.
Yana.
Nikiwa navaa siku tatu nne sifeli. Ila kama nikivua. Nikikaa siku tatu kama sijavaa, nikiyavaa na kwa nikiongea nakosea.
Basi achane na meno sasa, tuongee tu hivyo. Yatunze hayo sasa.
Kwani hujawahi kuyaona?
Kuyaona mimi
Eh, ndio haya.
Haya basi.
Milioni 8 haya. Hii hapa meno na nyumba bora meno.
Mashea, unawapanga majirani zako.
Hii haya meno yana thamani kuliko hii nyumba. Sio hii nyumba zote hapa Mbagala. Nalala nao natembea nao.
Shilingi ngapi haya meno?
Milioni 8.
Mashea. Wewe milioni we
Mama Bina. Yamechanganyishwa na dhahabu haya.
meno yako yamechanganyishwa na
Changanyishwa na dhahabu au niatoe niwaoneshe Watanzania waone.
we Mama Shea, Mama Shea tutapigwa sisi ujue.
Hatupigwi haya meno.
Itaonekana tunadanganya sisi.
Hii, mbona nilivyosema iPhone yangu wewe hujaona mtandaoni? Milioni 12. iPhone yangu 18, kumbe kampuni haijawahi kutoa iPhone 18. Haya meno nimeyatengeneza 900,000.
Yaani
Sijatengeneza mwenyewe. Yaani yametengenezwa mimi nimegewa. Si nilitangaza hospitali ambayo iko Manzese pale, si unaitwaje yenyewe hapo naijua eh.
we ndo akakutengenezea.
Si nikavimba sura hujaniona? Nilivyovimba, kwani wewe hujaja pale hospitali?
Nilikuja.
Sasa ndio baada ya pale nikavimba sana. Ndio nikavishwa ya meno. Ya bei eh, ya bei, yana bei.
Meno yana bei.
Kuyasafisha kila wiki shilingi 70,000.
Wewe.
Nenda kuyasafisha.
Sasa unatoa wapi hiyo 70,000?
70,000 napiga, sinapata kwenye misamba, napiga misamba ndio napata hela.
Na unaenda kusafisha meno. Kwa sasa hivi wewe ni brandi.
Sasa hivi brand, maana watu wanaongea ongea sana mtandaoni. Oh, anajidai. Oh, kwani jana watu wanabwata mtandaoni? Hivyo ngoja nikwambie.
Nimeona nikasema nije nikuulize Mama Shea.
Nisikilize.
Kwa sasa hivi unawavimbia watu Mama Shea.
Kwani mimi mpaka sasa hivi kwanza tangu nimeanza hizi kazi zangu za ustaa na misamba. Watu wengi walinisema chizi mwendawazimu, uliwasikiaga?
Niliwasikia.
Baada kuwa yanapatikana mafanikio, nimekuwa mimi sasa nani? Sio chizi. Nimekuwa mbaya. Mne ubaya wangu nakuja hivi.
Umekuwa
Haiwezekani mimi msamba nilianza kupiga bure. Kwenye shughuli nikienda nikitaka mwenyewe napiga bure. Ikaenda nikawa napiga 5,000, nikaenda 10,000. Sasa hivi napiga msamba 200,000.
Umepanda mpaka 200,000.
Sasa kwa nini napiga 200,000? Najidai.
We.
Ningeendelea kupiga bure vile vile.
Hauna vimba, umeupandishia bei.
Kwa nini umepandisha unajidai? Mama Fau, kumbe hujajua. Kuna watu maalum nimepewa ni salamu kwamba sasa hivi sisalimii watu.
Unalinga.
Si ndio?
Unajiona.
Ehe. Hizo salamu nimepewa.
Na majirani hivi, majirani kweli Mama Shea anaji kwa sababu leo kweli.
Hayupo hivyo. Hayupo hivyo.
We.
Salamu nimepewa na Jamila Ndomondo, babu upo wapi wewe? Hajanitajia huyo mtu. Kaniambia Mama Shea kuna mtu maalum nataka Jamila asikie na huyo mtu mwenyewe najua ndo atasikia. Maana hadi sasa hivi hajajibiwa bado. Umenielewa sijui? Kaniambia siku ya 4 leo Mama Shea, mimi Jamila nakufikishia salamu zako. Au nakwambia kuna mtu sasa hivi humsalimii. Simsalimii kwa hatujagombana huyo mtu a. Na sio mtu wangu wa karibu kivile, ila tu watu wa maeneo haya ya Kingugi. Ila sikutajii Mama Shea utamfuata. Maana mimi si ningemfuata kweli. Akikusali yaani au msalimii. Kwani mimi napokuuliza swali Mama Fau, salamu ni kwangu mimi tu au na wewe unasalimia? Mimi hodari sana kusalimia, mpaka nikisalimia kuna muda watu waitikia wamechoka. Nikipita nasalimia, nikirudi nasalimia. Kuna muda wengine wanakimbia ndani. Wanajua huyo katusalimia atatusalimia tena. Mwenyewe naonaga anachukua mkeka anakimbia ndani.
Kwa hiyo Mama Shea sasa hivi unasema unavimba.
Nimepewa salamu na udugu wangu anaitwa Jamila Ndomondo. Sio kwa ubaya lakini. Yaani kanifikishia salamu ninyooke. Nikamwambiaje kwani huyo mtu huyo alishindwa mimi?
Kuniambia au sio kuniambia, salamu ni kwa mtu yoyote. Mwenzio ukimwona kachelewa kusalimia unasalimia wewe. Sasa mimi nipite mimi kusalimia. Lakini sijatajua huyo mtu. Nimemuomba Jamila, nimemuomba hataki kunitajia. Nitaka kumfuata.
Wewe.
Nikamwacha kimya. Sasa mimi natoa salamu. Mimi namsalimia kila mtu. Kwanza mimi ningekuwa najidai hapa shama nyumba. Simeona kina lalamo. Nyumba yangu hata kisha sihamisa hivi. Yaani sitaki ile kuna.
Kumbe Mashea, kumbe unajenga na utuambii.
Nachoka mimi. Sasa ndio ile misamba nikipiga na 10,000 10,000 10,000 mpaka 200,000 300,000 400,000 najenga.
Wewe.
Na nataka watu wote wajue kama mimi najenga.
Yes, kati ya we Mama Shea.
Sababu wengine wananiona mimi sina maana, hela zingine nachukua, si natunza, si nanywa pombe, mimi nakunywa pombe, mimi nakunywa smart gin mimi.
We.
Mimi nawajengea watoto.
Kumbe unajenga.
First one mtandaoni sikulalamika kama mimi nasiki na shida. Watu wakanichangia changia walionisaidia. Sasa leo kama nikiwa sijajenga wale watu watanichukulia kwanza wananichoka. Lakini uongo nikishamshia mimi nimejenga nani wanaita nani Kongowe.
Ah, unajenga Kongo.
Wanaita Kongowe, sijui wanaita Kongowe Luzando, sijui Mlamleni.
We.
Ndio huko huko. Napajua sana. Ni Mlamleni nyuma. Luzando iko mbele, ni Luzando. Mbona kuna media ilienda, nyinyi tu hamjaja kuona.
Hongera sana. Hongera.
Limepigwa hadi picha kwenye nyumba yangu.
Hongera sana Mama Shea.
Bado bati nyumba yangu, bado bati.
Ah, kumbe nani jengo shama boma ushamaliza.
Jamani, nyumba ishaisha kama umeona hii jengo tayari kama hili. Bado mbao na bati wanaita kenchi na bati.
We. Kwa watu wasidharau kazi yako Mama Shea.
Madirisha kilango kile tayari. Wasidharau misamba na walizarau wengi. Mbona niwashikia maiki kwenye shughuli ya Fatuma Kitasa? Nimewashikia.
We.
Kuna kana masimu wangu wako pale pale. Huyu mama chizi na hisi sio mzima, nikamwambia sikiza nikwambie sio yani mimi chizi. Alafu nimeugua ugonjwa wetu ninakula vidonge. Yaani nina ukimwi nimezaliwa nao.
We, Mashea. Hiyo ni ambayo tulikuwa tujui.
Hii mimi mbona nameza vidonge muda?
Mama Shea.
Mungu jamani, nilete makopo yangu. Nikalete Bina. Sema karete.
Mashea.
Nikalete vidonge. Mariam. Mariam, lete vidonge na vumeza. Tulieni kama moja msizimie. Lete vidonge. Tulieni hapo hapo. Vidonge navyo natamba navyo.
Yaani shughuli ya leo ni shughuli pevu, nikwambia mimi sijakuja
Lete vidonge Rusha. Haya piga ondoka.
mama Shea. Kwa hivi ndio vidonge vya ukimwi kweli?
Utajua wewe. Vidonge vimechanganyika, nimemixiwa vya uchizi na ugonjwa huo.
Mimi siwezi kuviona.
Ndio hivyo mama Nadi.
Wewe ndo mdako huo.
Wakumiminia dawa unywe. Na meza kutoa mara mbili maana uchizi ulinizidi sana. Vidonge hivi hapa mimi nishakuviona.
Hizo pipi hizo tuangushe vidonge.
Kula, kula hapa biduke biduke, kula. Kuna pipi hivi. Umetoka mbali hivi.
Ah, sawa, vitunze Mama Shea. Kwa hiyo hivi ni vya nani?
Wanangu wote wanajua kama na meza.
We.
Na mezaga sometimes nyuma mlango au vunguni.
Yaani maana yake umeathirika.
Kwa hiyo ni mwathirika.
Unabwata. Mbona nachingua nimwambia? Hivi hapa hivi. Nachingua kwenda kwenye shule. Nikamwambia ukimwi nao natamba nao. Alafu vidonge nanywaga na bia kuna muda.
Uogopi chochote.
Sasa utamungunya ndio vidonge.
Mama Shea.
Ndio kamungunya ndo vidonge.
Na mungunya mimi vidonge vangu. Asubuhi na meza na maji.
Wewe. Hivyo wamechanganya na uchizi kidogo, uchizi.
Yaani uchizi na ugonjwa wetu. Kwa katika kuangaliwa ugonjwa wangu mimi umechanganyika. Kuanzia kiunoni mpaka kwenye miguuni mpaka kwenye kichwa. Kwani kila cha jioni kinapiga hapa mpaka hapa. Haki ya Mungu na Mtume Manadi. Kumbe hajui.
Hawajui.
Nilienda Mirembe mimi nikakaa kama miezi miwili mwenzenu. Ila nyinyi ningewaambia nyinyi mngenizomea.
Ah, jamani, kama nilivyowaambia leo ni siku ya kufurahi sana kwa sababu comment zenu nyingi zilikuwa zina
Na viweka vidonge vangu. Sasa nyinyi mngejua nini kama mimi nimeathirika na ugonjwa wa uchizi?
we.
Ili kopo nitafutie mama Nadili kwenye hii dunia kama utalipata. Mimi nimetoka nani UK. Hapa Tanzania nyinyi hawana. Wallahi wa billahi.
Vidonge vyako vya uchizi.
Vimetoka UK, vimechanganyika kwa sababu hapa hamna vidonge vya ukimwi na vya uchizi. UK nchi za nje. Ndio watu wangu hapo kule.
We.
Kwani bina sijakwambia naondoka hadi huko.
We, bora kutuma UK.
Mfungo sikukuu ikipita mfungo tatu naenda. Kwa wadhamini wangu wewe ambao wananihudumia.
Unaenda UK. We. Kwa hiyo ulipata mpaka wadhamini wa nje
Nao ndio maana huku hamna vidonge hivi. Vidonge vilomixiwa vya uchizi na ugonjwa wetu hamna.
vya uchizi. Aha.
Kaniletea hapa sasa hivi.
Wewe.
Natamba mimi navimeza na nataka kupiga misamba. Mimi na wewe ujue kuna muda mimi unaona charukaga nilikuwa sijameza.
Kumbe ukicharuka ile ule ni uchizi, sio akili zako zile.
Aya. Mimi nang'ataga hadi watu.
Wewe. Usiningate mimi.
Kuna deki kama siku ndoenda kwa Mariamu Swazi ile.
Wewe.
Vile vidonge nilikuwa ndio nimesijavimeza. Asa nikivimee kama leo asubuhi nimemeza, kama napo wadudu kidogo amelala.
Akili imevurugika.
Nikija na hii watazidi kulala hapa pampo. Kama sijameza sasa napiganaga na ukuta huu. Ukuta huo.
Ukuta wa nyumba yako.
Aka Mungu tena nameza. Nyinyi mnaona mimi niko sawa, nyinyi kwa mwangalie nyinyi niko sawa.
Sasa mpaka naanza kupiga misamba bado pale sijajigundua kana na uchizi.
We.
Haya. Sasa hivi sina napiga kidogo kidogo.
Mm.
Kistar vidonge vinafanya kazi.
Mm. We. You know,
Kwa vikiisha naletewa, napokea na ndege hivi. Haki ya Mungu na mtume, dini yangu ya Kikristo.
Mashea. Airport unaendaga.
Napokea na ndege. Wapote wenyewe wananijua. Ukiona tu anaona kaja kupata vidonge vyake. Haki ya Mungu.
We Mashea.
Yaani mtu kimwambia aziamini, ndio maana nyinyi hamwambiwagi.
Eh.
Sasa hivi na kama na miezi navyo 9.
We.
Ugonjwa wangu wa uchizi umegundulika hadi sasa hivi miezi 9.
Mashea ana ugonjwa wa uchizi.
Ulinianza ndo nikamfukuza mume wangu.
Ah, Mashea.
Haki ya Mungu.
Kwani wewe ndio ulimfukuza kumbe bwana?
Kwa nini baba Shea mnamuona hapa?
Hatuoni.
Nimemfukuza mwaka wa pili.
Kumbe wewe ndio ulimfukuzaga.
Nimemfukuza lakini kuna vitu ananifanyia. Ndio maana mimi ninao ugonjwa lakini akili kidogo sio kama zimeisha, zipo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alivyozingua na ugonjwa ukapanda, siku sijameza vidonge. Nikamwambia hapa sikone kurudi. Hadi nguo zake kaziacha.
We.
Hajazirudia hadi nguo, nimwambia oya ukirudi nikikufanyia kitu hicho familia yako isinifunge.
Mm. Mm. We.
Tunapiganaga. Tukipiganaga tunamongoa tairi hapo kalo. Nilimongoa hapo nikampiga nao jiwe. Sina na popoaji. Hajarudi tena na mwanaume nguo zake nikaenda kuuza ndundu.
Wewe.
Nimeuza ndundu Beach Boy huko.
Wewe Mama Shea.
Bina mwenyewe sija kukwambia wewe ndo kwanza.
Hujawahi kuniambia kwa hili. Yaani hiyo hujawahi. Hiyo mpya hiyo.
Hivi vidonge hamna hapa Tanzania, hamna. Osha kwa likopo.
Wewe. Ah, hii sijaliona.
Hamna hapa.
Alafu mimi sio mtu wa madawa madawa, kwa siwezi kuelewa.
Ndio maana na meza fresh na ndo naenda kwenye kazi zangu. Mbona kawaida hadi misamba na alapiga.
We. We.
Nilienda huko wapi? Nilienda na Chungwea mimi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Hiyo hujaona.
Mm.
Mdada mwenye shughuli akaniambia Mashea hapa mimi watu wananiambia wengi nimeathirika.
Mm.
Da, nikaambia sikizeni niwaambie.
Mm.
Ugonjwa huu si mpaka mtu akujue.
Mm. Mm.
Kama mimi sitaki hadi hapa mimi ningeama wasingejua.
Mm. Kama una
Umeelewa? Kwa hata nyinyi hapa nyinyi wenyewe ugonjwa mnao, hawa watu wenyewe huko na Chingwea.
Mm.
Tuseme ugonjwa wengine hapa machizo wamechanganyikiwa hapa.
Mm.
Mwingine hapa na hivi hivyo ugonjwa wetu wanao na vidonge nakula.
Mm.
Ila kwa nini mnamwambia Usalma?
Mm.
Sasa sio Salma tu. Nikatoa mkoba wangu. Sasa sio hivi, hivyo vimeisha.
Mm.
Hilo donge moja hivi.
Ambalo na mezaga.
Ili kumeza, nikimeza lazima nipige hapa ngumi ndio iondoke. Nikaonesha ambao vimeisha. Yaani hadi mimi mwenyewe nao walichoka.
Wewe.
Walichoka.
Kawaambie.
Nikamwambia Usalma ana, mimi ndo nao.
Mm.
Salma anameza vidonge kaina fulani yeye ana. Wangu mimi nimepitiliza.
Wewe.
Hapa baada ya miaka 19 nakuja kunifukia au tatu. Yaani ndio va mwisho hivyo.
Mama Shea mimi unanichekeshaga sana.
Basi kwa hiyo nilivyorudi kule Salma akanambia basi Mama Shami nashukuru.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mimi mwenyewe nao, mimi nimezaliwa nao.
Ah, Mama Shea, kwa hiyo ni kweli tuachane sasa na mambo ya masiara, mambo ya nini. Kuna mtu atapenda kujua kwa sababu kuna watu ni mashabiki zako kabisa. Wanataka kujua hicho unachokizungumza ni kweli kwamba wewe ni mwathirika na ni kweli ulizaliwa nao. Usiko una
Sijazaliwa nao, nimepata tu ghafla, sijajua hata sijui nimepata pataje. Sijazaliwa nao.
wewe.
Kwa sababu vidonge mimi hadi mama yangu anafariki sijaambiwa kama na vidonge.
Mm. Mm.
Ila hapa hapa nipo hapa ndo nikaanza kupata ugonjwa. Ndo najiona tu nao. Homa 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 homa, nikaenda kupimwa nikaambiwa nao.
Mm. Wewe
Sasa nitafanyaje, nitapigana na nani?
ndo tayari hujui ulikoupata.
Kwa naambia wasirika wenzangu wasijali wasiwaze, wapige misamba kama mimi lele. Sasa nikwambie kitu kwanza, sasa hivi ogopa kansa, habari unayo?
Ngoja nikuulize
Au unasemaje?
yes, Mama Shea sasa
Mbona ugonjwa huo mbona anadumu sana?
ngoja nikuulize Mama Shea. Yani siku ya kwanza kujua kwamba wewe ni mwathirika ilikuwaje?
Yaani homa homa na majipu yaliniandama sana kwenye kichwa.
Mm.
Nacheka nini? Homa homa na majipu nilikuwa nayo.
Eh.
Majipu majipu majipu, nikajua labda kitu gani sielewi.
Mm.
Basi nikasielewi hiyo siku, nikaenda zangu zahanati.
Mm.
Nikaambiwa wewe mbona ugonjwa wa mashea unao muda. Basi ndo nikaanzishwa vidonge.
Wewe.
Huyu Pacome tulia hivyo usikate. Halo Pacome. Umefika wapi kwa Mwaya? Umefika wapi? Wewe uko wapi? Aya poa, msalimie Shalo. Shughuli inaanza saa ngapi shughuli? Saa 6 usiku. Sasa hiyo shughuli au tunaanga? Baa gani? Baa gani? Chukua ninachokiongea hapa. Nilikuwa nadaiwa na hasa mimi. Baa gani? Baa gani? Uko highway, mwambie Rahma nipigie. Naenda kuja na Nuru.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.